Na zaidi ya kaya 10,000 ziko hatarini kukosa makazi kutokana na nyumba zao za kuishi kujengwa katika eneo la shirika la reli baada ya kuwekewa alama ya kuvunjwa ili kupisha ujenzi wa reli ya kisasa na miundombinu mingine. Mwanahabari wetu Pendo Salu anayo taarifa zaidi.
Baadhi ya wakazi wa maeneo mbalimbali ya mkoa wa Tabora ambao nyumba zao zimewekewa alama ya kuvunjwa, wakiwa katika nyuso za huzuni, wameeleza masikitiko yao, huku baadhi yao wakidai kuwa hawana mahali pa kwenda.
Masikitiko yangu mimi ni kuwa shirika la reli limekuja kutuambia sisi hapa tuvunjiwe. Sasa tunauliza tuvunjiwe kwa nini? Hapa tumekaa kwa muda mrefu.
Na ushahidi wa 1944 tuna building permit ya 1944, nchi ikiwa inatawaliwa na Mwingereza, hati za inaitwa Tanganyika Territory. Hawa railway hii nyumba wameipataje leo wanaitia cross ivu, wanaitia X ivunjwe ya 1944?
Mbali na kueleza masikitiko yao, zaidi wanaelekeza kilio hiki kwa serikali wakihitaji msaada.
Kwamba viongozi wakubwa wa serikali waangalie hawa jamaa wafuate ramani, wakati mwingine tu wanaamua kwa wanatuumiza sisi ambao tuna haki. Tumepata viwanja manispaa, hati tunazo, kila kitu tunacho, milolongo tumefuatiwa na tumetoka katika chombo cha serikali, sio cha mitaani. Serikali sasa tukatake wapi tena kwingine?
Kama kuna tija na kuongeza yale maeneo, basi watu wathamanishiwe zile fedha za nani, thamani ya zile nyumba, ili tusiumizi watu wengi.
Wananchi hao wamepewa notisi na shirika la reli Tanzania kuhakikisha wanavunja nyumba hizi ndani ya siku 30 kabla ya kuchukuliwa hatua nyingine za kisheria.
Sasa cha ajabu kwamba hawa railway wakati Taliani yupo walikuwa wapi? Na mpaka sisi tunaomba kwa DC walikuwa wapi? Sisi hatukatai wao kama wataifanyia kazi, lakini kwa nini watuambie siku 30 basi tuondoke twende wapi?
Sakata hili la bomoa bomoa limeathiri maeneo mengi ya mkoa wa Tabora, lakini kata zilizoathirika zaidi ni Cheyo, Isevya, Kiloleni, Bachu na Mapambano, zote zikiwa katika manispaa ya Tabora. Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.